It's Icome and this is my second YouTube video. Leo tunaenda kuongelea kuhusu wale viherehere, vipashkuna, vinyakunyaku wanaosema huwezi kumpata huyu. Oh, yule pale sio saizi yako. Oh, sijui nini. Unakuta mkaka tu amekuja na nia yake nzuri, mimi nimempenda rafiki yako, alafu unamharibia rafiki yako, unaanza kusema umwezi yule. Wewe ni lesbian. Wewe ni lesbian. Unasagana? Eh? Yaani hebu Watanzania mjifunzege kwamba kuna tofauti ya watu na watu. Alafu usimsemee mtu moyo wake kwa sababu unakuta kidada kimefuatwa na mkaka kinamwambia nimempenda rafiki yako. Ni kagubu kake tu kale karo kake kagubu kanaanza kumwambia mtu haumwezi yule. Ulimjaribu kumtongoza dada, ulijaribu kumtongoza mwanamke mwenzako mpaka uanze kujua kwamba hawezi. Just because yule msichana anakataa watu wengi haimaanishi kwamba hataki mtu. Au just because yule msichana anakataa certain people haimaanishi kwamba kuna mtu atakuja atakataliwa. Kila mtu anatoboa kwa usawa kamba wake mama. Hivi visichana ambao kama mnavyotuonaga sisi ambao mnaweza kusema level ya juu, level ya juu, au mtu anaweza kaniona mimi akasema huyu dada jamani, mimi nashikika vizuri tu. Yaani mimi nashikika so tu na boda boda na mtu yoyote. Kwa sababu bwana huyu moyo kitu cha ajabu sana bwana. Yaani tena ule mwanamke ambao unaweza kumuogopa kadhani huwezi kumpata ndio unampata kirahisi. Unaweza ukasema hapa kuna superstar unayemwogopa, unamfuata unaona ni superstar. Kumbe ule ukimtongoza dakika 0 tu anaingia mkenge. Kumbe ndo bahati yako, kumbe ndo mke wako mliozaliwa naye. Lakini kisa maneno, mimi ndo maana waga saa nyingine nikifanyaga kitu mimi waga sitaki kuuliza mtu. Sometimes mtu anaweza kuzibia riski yako kwa sababu ya kuuliza uliza. Hivi jitu unaiuliza uliza maswali hii inakuzibia riski. Ukitaka kutongoza kaka, mfuate. Unaulizia mtu kama anaingika wa nini, mfuate. Wewe ukitaka mdada awe changudoa, awe superstar, awe sijui ni mkubwa wa nchi, awe sijui ni mawazi, awe sijui ni waziri, awe sijui ni mbunge. Jamani, kila mtu ana destiny yake. Mfuate, tongoza. Wewe ni mwanaume, umeomba kutongoza, hujaomba kuulizia watu, oh sijui yule ananifaa, oh huyu size yangu. Utaambiwa sio size yako kwa sababu ya level yako. Lakini si wanawake tunaingilika vizuri tu. Hatujuagi ni nani anaye. Tumeona masupastar wangapi ambao wanatunza vibenteni. Sitaki kuwataja, lakini wadada ambao tulikuwa tunaona Bongo Movie hawashikiki, lakini vikaka vilivyozaliwa juzi ndio viko nao vinalelewa, haleluya. Vinalelewa na vinapewa maisha. Lakini wale wakaka walijaribu. Sijui labda walitongoza wenyewe, lakini walijaribu. So sometimes you don't have to ask someone eti naenda kuuliza ule kaka level yangu, baba fuata. Ni sasa hivi kwanza mimi nishachokaga eti kwanza kusema kwanza nisubirie kutongoza. Mimi kama kaka namuelewa namfuata, nakupenda. Na hata kaka unaniangalia hapo, I love you too. Asante kwa kushiriki. Naondoka.